Mara baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa umemalizika, mchezo wa KMC dhidi ya Simba Sports Club, na ni mchezo ambao umemalizika kwa sare ya mabao 2-2. Maneno tayari yameshaanza kuzuka na yamekuwa ni mengi sana kuelekea katika mbio za ubingwa wa michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024 kwa Simba Sports Club, mara baada ya kudondosha alama mbili tena siku ya leo ugenini dhidi ya KMC. Tuliweza kumsikiliza katika video ambayo imepita kile ambacho amekizungumza kocha Abdelhak Benchikha, namna ambavyo kikosi chake kilivyokuwa siku hii ya leo, lakini pia tumepata nafasi ya kukifuatilia kile ambacho ameweza kukiandika afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally mara baada ya Simba Sports Club kuweza kupata matokeo mabovu ya sare siku hii ya leo. Ameweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: lazima tukiri kuwa kikosi chetu kinahitaji mabadiliko makubwa mawili. Badiliko la kwanza ni kuongeza wachezaji wenye ubora, uchu na kiu ya mafanikio. Badiliko la pili ni wachezaji waliopo waongeze ubora wao na upambanaji. Huwezi kufanikiwa kwa kuwa na matokeo ya panda shuka. Timu kubwa yenye malengo makubwa lazima iwe na mwendelezo wa kufanya vizuri. Kwenye mabano akaandika consistency. Vile vile tuna miezi miwili ya kufanya mabadiliko hayo mawili. Poleni wana Simba, tumemaliza mwaka vibaya. Hayo ndio maneno ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally mara baada ya kuweza kupata sare katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC siku hii ya leo. Amesisitiza kwamba Simba Sports Club waweze kufanya mabadiliko makubwa mawili, na tunajua hivi sasa dirisha dogo la usajili kwa msimu wa 2023 2024 tayari limeshafunguliwa. Amesema kwamba wanahitaji wachezaji wenye ubora na wenye uchu na kiu ya mafanikio. Vile vile ameongezea kwa kusema kwamba wachezaji waliopo waweze kuongeza ubora wao na upambanaji katika kikosi chao ili waweze kupata matokeo mazuri. Haya matokeo ya panda shuka hayawezi kuwa na kitu cha ziada kwa timu yenye malengo makubwa kama Simba Sports Club. Hayo ni maneno machache ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka Simba. Wewe mdau wa soka pia unaweza ukawa ni shabiki wa Simba Sports Club. Una lipi la kuzungumza kuelekea katika dirisha dogo la usajili na matokeo haya ambayo wanayapata Simba Sports Club, na mabadiliko yapi yafanyike kwenye kikosi hiki ili waweze kutetea au kuelekea kufanya vizuri katika mbio za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2023 2024? Leo alama mbili zimedondoka ugenini kwa KMC. Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo.